Mimi kama John Pazia imenibidi nitembee Dar es Salaam usiku huu hapa na kuzungumza na wakazi wa Dar es Salaam kuwasikia wao wamejipangaje wanapoyaona mabango haya ya imani, upendo na miujiza, nini kinawajia kwenye akili yao, kwa sababu ukipita kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia hii mikutano na kutengeneza memes na kadhalika. So fuatana na mimi uweze kuwasikia wakazi wa Dar es Salaam wanasemaje na wamepokeaje hizi habari njema za mikutano mikubwa hii sita ambayo imeandaliwa na huduma ya Christ for All Nations CFAN kutoka nchini Marekani. Bado ninakatiza katika mitaa ya Bandari Salama, Dar es Salaam, Tanzania na kuzungumza na wakazi wa Dar es Salaam kuhusiana na mikutano mikubwa ya Injili ambayo inafanyika sehemu sita: Mbagala, Kawe, Kigamboni, Jangwani pamoja na Kimara. Ni mikutano mikubwa ambayo imeandaliwa na CFAN na hii ni mikutano ya Injili. Hao ni Wamarekani ambao wametua hapa Dar es Salaam na kuleta habari njema za Yesu. So niko napiga story na Watanzania usiku huu maeneo ya Upanga, Dar es Salaam, na kutaka kuzungumza nao kuwasikia pia wao wamejipangaje kuhudhuria hii mikutano mikubwa ya Injili. Watu wameona mabango kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake. Sasa basi, wacha nipige story hapa na mtu mmoja hapa. Wacha nipige story na mtu mmoja. Nimekutana na my brother hapa, Pastor Mosha. Bana, shalom.
Shalom, hallelujah.
Uko salama kabisa?
Niko vizuri.
Ukisikia imani, upendo na miujiza, najua umekumbana na haya mabango. Nini unakiona kwa katika jiji la Dar es Salaam?
Ninaona it's a time for revival. Ni muda ambao Mungu ameruhusu sasa Dar es Salaam kuingiwa kwa ujasiri na Injili kwa neema yake katika hizi sehemu sita kwa ujumla. Mimi naona miujiza, upendo na imani itazaliwa na itaumbika ndani ya watu. Yes.
Okay. Inaonekana ni kitu ambacho hakijafanyika hivi karibuni, mikutano ya Injili. Kwa mpenyo huu ambao tumeupata, licha ya kwamba dunia inapitia changamoto ya COVID-19, kama mchungaji unapata picha gani pia nyingine kwa Tanzania kuhusiana na kuwepo kwa mikutano mikubwa kama hii kwa sehemu sita hapa Dar es Salaam kwa wakati mmoja katika jiji kubwa kama hili nchini Tanzania?
Unajua ni Mungu ametukumbuka kwanza, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hivyo kama ni tumeletewa Injili, maana yake tumeletewa wokovu tayari. Kwa hiyo Mungu ametukumbuka Tanzania, ni majira na ni msimu wa sisi sasa kuinuka pande zote za dunia. Watatuona, watatujua, na hii changamoto ambayo inatukumba itaonekana kwamba kwetu hapa Tanzania imekuwa ni tofauti, na Mungu ametupigania, ametushindia. Yeah.
Okay. Wito wako kwa Watanzania na vijana wa Dar es Salaam kuhusu kuhudhuria mikutano hii ambayo inafanyika maeneo sita?
Mimi namshauri yoyote mwenye mwili afike, hata kama una changamoto gani. Ni upendo, imani na miujiza. Chochote ambacho ulihisi kwamba hakijaweza kutokea maisha yako, mwamini Bwana Yesu kwa ajili ya session hizi. Sogea tu mahali ambako ni karibu na wewe, iwe ni Jangwani, iwe ni Kigamboni, iwe ni Kawe au iwe ni kule Gongo la Mboto. Wewe nenda tu pale afu muamini Bwana Yesu, atakuinua, atainua imani yako na utapokea uponyaji wako. Mtu asikose. Yeah, amen.